Tu.
Hapa na pale.
Habari saa 2 na saa 5 usiku. Habari hizo zote unazipata mubashara kupitia Facebook
At ITV Tanzania ITV Tanzania.
na YouTube. Zote ni kiganjani mwako, kompyuta na kompyuta mpakato.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Habari za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wako ni mimi Richard Steven, karibu. Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na Dr. John Pombe Magufuli wa Tanzania kukutana Chato mkoani Geita na kusisitiza ushirikiano, vijana zaidi ya 3,000 wa jamii za Kimasai kutoka Kenya na Tanzania wamekutana wilayani Monduli mkoani Arusha na kushirikiana pamoja katika sherehe za kimila, huku wakiahidi kulinda na kudumisha ushirikiano uliojengwa miongoni mwao waliodai kuwa umekuwepo tangu enzi za mababu zao. Mwanahabari wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Wameshiriki pamoja katika hafla ya kimila ya Rika la Nyangulo iliyohudhuriwa na maelfu ya wananchi na viongozi pia kutoka Tanzania na Kenya. Wameziomba serikali zote mbili kuziba mianya ya watu wachache wanaotaka kuwagawa.
Jamii ya Kimasai inasadikika kuwa mfumo wa kirika umeanza miaka 1686 hadi sasa jamii inaendelea kuheshimu mfumo huu hadi leo. Tumepata mafanikio kila mhusika. Rika huheshimu rika, mdogo humheshimu mkubwa na mkubwa humheshimu mdogo.
Akizungumza katika hafla hiyo, Katibu Mkuu wa CCM Taifa Dr. Bashiru Ali amewapongeza vijana wa jamii ya wafugaji wa Kimasai kwa kuonyesha kwa vitendo mshikamano wao, na amesisitiza umuhimu wa jamii zingine kudumisha misingi ya mila na desturi zenye tija haswa kwa vijana.
Mavazi nyenzo muhimu sana kwenye mila. Vyakula nyenzo muhimu sana kwenye mila. Mafunzo nyenzo muhimu sana kwenye mila. Mila ambayo haizingatii mavazi, vyakula na mafunzo, mila hiyo itakufa.
Baadhi ya wazee wa mila wa jamii hizo wamesema licha ya ushirikiano miongoni mwao kuwawezesha kutatua matatizo mengi ya kijamii, utandawazi unaendelea kuathiri misingi ya mila zao, suala ambalo pia linazungumziwa na baadhi ya viongozi na watendaji wa serikali mkoani Arusha.
Wamasai kwa sasa tumeamua kufunga kiuno kuhakikisha mila zetu haingiliwi na imani yoyote. Hatuingilii mila ya mtu, hatuingilii imani ya mtu, lakini na kwetu isiingiliwe.
Kutoka hapa katika eneo hili la kata ya Sepeko wilayani Monduli mkoani Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.
Chotekelezwa na baadhi ya wakulima wanaozunguka hifadhi ya msitu asili wa Amani ulioko wilayani Muheza mkoani Tanga kimesaidia kuongeza kipato kwa wakulima na kupunguza uharibifu wa misitu uliokuwa ukichangiwa na uvunaji wa rasilimali za misitu kwa lengo la kuuza na kupata fedha za kujikimu. Mwanahabari wetu Mwanaidi Mkwizu anaripoti zaidi.
Katibu utawala wa mkoa wa Tanga, Mhandisi Zena Ahmed Saidi, ameeleza ITV kuwa mradi huo wa kilimo cha viungo unaotekelezwa kupitia mfuko wa hifadhi ya milima ya Tao la Mashariki kwa ufadhili wa serikali ya Norway ni miongoni mwa miradi inayolenga kuwashirikisha wananchi kwenye uhifadhi wa msitu huo.
Ulimaji wa viungo unawasaidia wananchi kupata sasa zile bidhaa na wenyewe wanaweza kuziuza na wakapata kipato. Lakini miradi mingine kama utengenezaji wa majiko banifu, mbali ya kwamba unahifadhi mazingira, lakini na yenyewe ni chanzo cha kipato kwa wananchi hawa. Kwa hiyo hizi shughuli moja kwa moja zina multiply effect. Mlimaji, mnunuzi naye anaenda anachakata labda.
Kikundi cha kinamama cha Kazamwendo ni miongoni mwa wakulima wanaolima viungo, wakiwa wamejikita zaidi kwenye utayarishaji wa miche kwa ajili ya kuwauzia wananchi wengine. Wanakiri kilimo hicho kuwa mkombozi kwao.
Nimenunua watoto usafiri, yani pikipiki, na tumejenga nyumba ambayo ni nyumba ya familia, huku tukiwa mimi nikitupa hela kule, basi mwenzangu naye hivyo tunasaidia na familia.
Hifadhi ya msitu asili wa Amani yenye eneo la hekta 5380 licha ya kuwa na hazina kubwa ya bioanuwai na kuwa miongoni mwa maeneo 12 ya ndege ulimwenguni, bado inategemewa kama chanzo kikuu cha maji yanayotegemewa kwa matumizi ya binadamu na uendeshaji wa viwanda.
Kwa jiji la Tanga linategemea sana milima hii ya Usambara Mashariki kwa ajili ya vile vyanzo vya maji. Ile bwawa tunaloliona la Mabayani, maji yake yanatoka kwenye milima hii na chanzo kiko kwenye milima hii. Kwa hiyo ndio umuhimu, tunasema ni catchment area ambayo ni water reservoir, ni tank ambayo inahifadhi maji kwa ajili ya miji mikubwa kama Tanga.
Nikiripoti kutoka hapa katika eneo hili la hifadhi ya mazingira asili Amani, wilayani Muheza mkoani Tanga, mimi ni Mwanaidi Mkwizu wa
Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa amewataka wakandarasi wanaojenga mradi wa maji wa Ziwa Victoria wa Kagongwa Isaka kujisalimisha polisi na kwa mkuu wa wilaya kujieleza mara baada ya kuchelewesha mradi unaojengwa kwa muda mrefu bila kumalizika, hali ambayo inawafanya wananchi kuendelea kuteseka na kero ya maji licha ya nia njema ya serikali ya kutaka kuwaondolea wananchi kero hiyo. Frank Mshana anaripoti kutoka Kahama.
Kilio chao mbele ya waziri wa maji Profesa Makame Mbarawa, wananchi wa Kagongwa na Isaka wamesema wanasikitika kuona wakandarasi wa mradi huo ulioanza kujengwa takriban miaka miwili iliyopita wakiwadanganya viongozi wanaokuja kuukagua, akiwemo makamu wa rais Samia Suluhu Hassan na naibu waziri Jumaa Aweso katika ziara yao mwanzoni mwa mwaka huu, ambapo waliahidi kukamilisha ujenzi na wananchi kuanza kutumia maji mwishoni mwa mwezi wa sita, lakini hadi sasa hakuna mafanikio.
Kilio chetu kikubwa ilikuwa ni akina mama kutuliwa ndoo. Sehemu zingine wakina mama wametuliwa, lakini sisi bado. Tunashukuru sana waziri kwa kufika hapa na kutoa maamuzi ya kwamba mkandarasi aliyepo afanye haraka tuweze kupata maji.
Mheshimiwa Makamu wa Rais alifanya ziara na akaukagua huu mradi. Wakandarasi pamoja na hawa project supervisors wakasema tarehe 1 mwezi wa 6 wakiwa pale Isagehe kwenye matenki, wanamwahidi Makamu wa Rais tarehe 1 mwezi wa 6 wananchi wa Isaka na Kagongo watakunywa maji. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 7, wananchi hawajanywa maji.
Kufuatia hali hiyo, Waziri Mbarawa akaamuru wakandarasi hao wawili kutoka katika makampuni ya Oriental Construction Limited na kampuni ya Kichina ya Shaanxi wajisalimishe kwa mkuu wa wilaya na kuandika maelezo kuwa kwa nini wamekuwa wadanganyifu na lini mradi utakamilika, vinginevyo wakamatwe na kuswekwa ndani.
Andike commitment kwamba atafanya hiyo tarehe 20 na ile nyingine utafanya tarehe ngapi? 15 August. Si ndio maana uliosema? Unaweka commitment. Usipofanya nikirudi tena mimi nakuswaga ndani wiki 3.
Nao wakandarasi hao wanaotuhumiwa kuchelewesha mradi na kufanya udanganyifu kwa viongozi na wananchi wameeleza changamoto na kuahidi kumaliza ujenzi wa mradi huo kwa muda uliotolewa na waziri.
Mheshimiwa Waziri, kwa mikakati ambayo tumekubaliana na wasimamizi wetu wa KASHWASA, Kagongo tumeahidi kuwa tarehe 20 maji yatakuwa yashaanza kutoka. Kwa sababu connection zote kutoka kwenye tenki mpaka kwenye intake ya Kinaga yote imekamilika. Kwa hivyo ni swala tu la kufunga mita tu ambayo hatukuweza kufunga kwa sababu ya tuliogopa kuwa tarehe 20 mwezi wa.
Nikiripoti kutoka katika wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga, naitwa Frank Mshana, ITV.
Mamlaka ya uvuvi wa Bahari Kuu nchini imepokea maombi ya leseni ya meli 460 za uvuvi kutoka nchi mbalimbali ambazo zimeonyesha nia ya kutaka kuvua katika Bahari Kuu. Faruk Karim anaripoti zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari hapa Zanzibar, mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Dr. Islam Seif amesema mamlaka imetoa leseni za aina tatu kwa makampuni ya nje.
Toa hadi sasa hazipungui leseni 460 kama hivi, zikiwemo leseni kwa ajili ya longliner na leseni za passenger, na tunatoa leseni hizi kutokana na meli za kigeni ambazo zinakuja, meli mbalimbali kutoka nchi mbalimbali zikiwemo Taiwan, China, Seychelles, na vile vile kuna meli za European Union kama Spain, France.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha utoaji leseni Daniel Kaviche amesema utoaji leseni umesita, wanasubiri sheria mpya ambayo itaondosha changamoto zilizojitokeza. Huku mmoja afisa mtafiti wa mamlaka hiyo Hakim Davis Matola amezungumzia utekelezaji wa usimamizi ulivyo ndani ya meli za kigeni wakati wa zoezi la kuvua.
0.4 Dola senti kama 0.4 kwa kilo ya samaki, ambapo inachajiwa kwa kila kilo ya samaki ambao wamekusudiwa. Yeah. Alafu kuna swala lingine labda ukaguzi pia, kwa sababu meli zinatakiwa zikaguliwe mara tatu zile, itakapokuja ifanyiwe pre-license inspection, alafu ifanyiwe ukaguzi aidha baharini.
Ambao hawataki kuvuliwa wasivuliwe. Alafu baadaye sasa kuna ile aina ya samaki walizovua ndio unarekodi, na vile vile total catch, yani mavuvi yote kwa ujumla walipatikana kiasi gani cha samaki na operation nzima ya uvuvi. Kwa mfano wameweza kuvua muda saa fulani mpaka saa fulani.
Mamlaka ya Uvuvi wa Bahari Kuu ambacho ni chombo cha muungano, makao makuu yake yakiwepo hapa Zanzibar, imekuwa ikitoa elimu kwa wadau mbalimbali wa uvuvi. Lengo ni kuleta mwamko kwa Tanzania kujiingiza katika uwekezaji huo. Kutoka kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.
Mkuu wa wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro, Majura Kasika, ametishia kuyafuta mabaraza ya ardhi ya vijiji na kata kufuatia uvunjifu mkubwa wa haki katika maamuzi ya migogoro ya ardhi uliojaa itikadi za vyama, ukabila na harufu ya rushwa na kushindwa kutenda haki, huku wanyonge wakibaki kudhulumiwa haki zao. Mwanahabari wetu Sifuni Mshana kutoka Malinyi mkoani Morogoro ana taarifa zaidi.
Na wananchi wa Malinyi katika viwanja vya Toboa, mkuu huyo wa wilaya hiyo Majura Kasika amechukizwa na taratibu zinazofanywa na mabaraza hayo kwa kile kilichodaiwa kuwepo kwa migogoro mingi ambayo imekuwa ikikwamisha shughuli za maendeleo.
Tunahitaji baraza la ardhi, na mabaraza ya kata yaliyopo haya hayatusaidii, ndio yametengeneza migogoro kweli kweli. Yaani mpaka natamani niyavunje. Nishawahi kutoa agizo la kuyavunja, akasema DC huwezi kuyavunja kwa sababu yametengenezwa na mkurugenzi. Haya. Mkurugenzi ndio ana mamlaka ya kuyaondoa, lakini yanasababisha kazi ya nani inakuwa ngumu? Sio ya mkurugenzi, ni kazi yangu ndio inakuwa ngumu kuliko.
Aidha, Kasika amesema kuwepo na wanasiasa ndani ya mabaraza hayo ni moja ya kushindwa kutenda haki kutokana na itikadi za vyama, ambapo amesema endapo atabainika mtu yoyote kujihusisha na kuchochea migogoro, serikali yake haitamwacha salama.
Na maana nasema hii sheria inayosema kuyaunda haya mabaraza, hawa wanasiasa wangewekwa pembeni, wawekwe pembeni kabisa, kwa sababu wanatuingizia watu kuwa wajumbe wa mabaraza haya ambao wana mlengo wa kisiasa. Kaenda mtu wa chama kingine pale apati haki. Sasa maamuzi yao mengi ni ya upendeleo. Aidha ni wa mtu wa chama chake ndio kapewa haki, ule mwingine amenyimwa, hata kama alikuwa ndio mwenye haki. Mengine ni ya kindugu ndugu tu. Mwenyekiti akiwa na ndugu ambaye ana kesi pale, hiyo kesi haisikilizwi pale.
Kwa upande wa wananchi wa Malinyi, wamemshukuru mkuu huyo wa wilaya kuliona tatizo hilo na kuendelea kulitafutia ufumbuzi kwa kuwa linawatesa sana wanyonge na kuwanyima haki zao katika mabaraza hayo.
Vijiji ambavyo vinaongozwa kwa kero ya ardhi, kijiji cha Malinyi ni kubwa. Mimi nimetembea vijiji vyote, Malinyi ni kero, kiasi kwamba kijiji cha Malinyi sasa kimefanya ardhi walionayo ni ya baba yao ambao wametengenezewa kwa ajili ya mali yao, kwa sababu hawana maslahi ya wananchi.
Upo ndani ya siasa. Hakuna mwanasiasa mwenyekiti wake ni wewe. Hakuna mtumishi wa serikali aliyokuwa juu kuliko wewe katika wilaya hii. Kwa hivi vitu vidogo vidogo hivi, kuna watu wanakugiribu giribu tu. Kila mtu analeta uongo huu, huyu analeta uongo huu.
Kutoka Malinyi mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.
Na Stephen Chami amewatahadharisha wagombea ambao wanapita kwa wananchi kuomba kura mapema kabla ya muda wake. Na mwandishi wetu Fatuma Maumba kutoka mkoani Lindi anaripoti.
Kauli hiyo imetolewa na kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Lindi Bwana Stephen Chami wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake alipokuwa anatoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli zao za utendaji wa kazi.
Tumejipanga, na baada ya kupata taarifa hiyo, vijana wameanza kuingia mitaani. Sio lazima wajue, sio lazima waone, lakini wapo wale wote ambao wanataka kuchukua nafasi za uongozi waache kampeni. Nawaambia kabisa waache kampeni, kwa sababu itafika mahali Watachukua fomu, fomu zao hazitarudishwa.
Kwa upande wake, mkuu wa dawati la sheria kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Lindi akazungumzia changamoto kubwa wanazokutana nazo mahakamani kwa upande wa mashahidi, wakati mwingine wamekuwa vigeugeu na mara nyingine pia kutoa ushahidi wa uongo.
Kwa hiyo tunapoenda mahakamani, hata kama imepita miaka 6, ile maelezo aliyokuwa ameyatoa awali ndio base ya kujua kitu gani kilichokuwa kimeendelea. Na tukumbuke kwamba mara nyingi maelezo ya mashahidi pamoja na nyaraka zingine, vielelezo vingine vinavyokuwepo ndio vinavyopelekea tuamue kama pamoja na DPP kama kweli hapa kuna kesi ya kumfungulia mtu au haipo. Kwa hiyo ushahidi wa kila mtu unakuwa ni wa muhimu sana. Sasa tunapoenda mahakamani, wengi wana tabia ya kusema kwamba mimi sijawahi kutoa yale maelezo katika ofisi ya TAKUKURU.
Lakini fedha nyingi ilikuwa inaenda kwenye ujenzi wa tanki ambayo karibu milioni 90 na ujenzi wa ile ward. Choo kilikuwa ni kwenye milioni 20 na 25 30 ujenzi wa choo, ambacho pia tumeshauri kichunguzwe kwa sababu ukiangalia ile structure ya choo iliyojengwa, kwa sababu mashimo yalikuwepo, ni matundu tu yamejengwa matundu 10.
Nikiripoti kutoka katika ofisi za TAKUKURU mkoani Lindi, jina langu naitwa Fatuma Maomba wa ITV.
Zoezi la kwanza la jaribio la treni ya uhandisi katika reli ya kisasa SGR inayotumiwa na mkandarasi kama chombo cha kumwezesha kuendelea na ujenzi kuitumia kubebea vifaa vya ujenzi imeanza kutembea juu ya reli ya SGR katika kipande kilichokwisha kamilika. Kutoka Soga Kibaha mkoani Pwani, Fortuna Suleiman anaripoti zaidi.
Hafla ya zoezi la kwanza la jaribio la treni ya uhandisi reli ya kisasa SGR stesheni ya Soga Kibaha mkoani Pwani, Waziri wa Ujenzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amesema maendeleo ya reli yenye jumla ya kilomita 722 Dar es Salaam hadi Makutupora umefikia asilimia 56 kwa kipande cha Dar es Salaam Morogoro na asilimia 12 Morogoro Makutupora.
Kazi mbalimbali za ujenzi zinaendelea na kwa mujibu wa mkataba kipande cha Dar es Salaam Morogoro kitakamilika mwishoni mwa mwaka 2019, maana yake mwaka huu. Nimshukuru mkurugenzi Kungu Kadogosa, ameelezea hatua mbalimbali za ujenzi. Kwenye ujenzi kuna vitu vingi, kuna earthwork, kuna kukata na kujaza, kuna kusafisha eneo, kuna kutengeneza maboropiti, kuna kuchimba visima ili kupata maji ya ujenzi, kuna ujenzi wa station kama hii mnaiona station ya Soga, na leo tutaikagua. Lakini tutapata maelezo ya vyombo hivyo ambavyo vimewasili kwa ajili ya kuharakisha ujenzi.
Mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kungu Kadogosa amesema ujenzi huo wa reli ya kisasa SGR utagharimu shilingi trilioni 7.2, utaongeza ufanisi wa usafirishaji wa mizigo. Uharibifu wa barabara unafanywa katika hatua mbalimbali ikiwemo uwekaji wa mifumo ya umeme.
Lakini kwa ujumla wake tuko 56% ya ujenzi. Lakini kwa maana ukiangalia katika hatua mbalimbali, earthwork, kukata na kujaza, cut and fill, tuko 70% sasa hivi. Madaraja makubwa tuko 52%, makalavati tuko 58%, designing almost tuko 90%, more than 90%.
Baadhi ya wadau waliopanda treni ya uhandisi katika reli ya kisasa SGR walikuwa na haya ya kusema.
Reli hii ikikamilika kabisa mpaka mwisho itawafanya Watanzania waweze kusafirisha mizigo yao ya biashara, waweze kusafiri kwa haraka zaidi na kwa muda mfupi na kuchukua mizigo kwa wingi zaidi, tofauti na gharama ambazo wanatumia kwenye usafiri wa maroli au usafiri wa mabasi ambao naweza kusema hauchukui mzigo mkubwa, lakini pia gharama zake ni kidogo ni kubwa tofauti na reli.
Yaani ukiona hela za wananchi zinatumika vizuri ni katika mradi huu, kwa sababu mradi ni wa kihistoria, Utawasaidia sana kiuchumi wa Tanzania. Kwanza utainua kipato kwa wananchi, mtu mmoja mmoja, vile vile na kwa nchi kwa ujumla.
Mujibu wa serikali pia imesema ipo katika manunuzi ya vichwa vya treni 22, mabehewa ya mizigo 1430 na mabehewa ya abiria ya kisasa 60, ambapo treni seti 5 zitanunuliwa, treni moja ikiwa na mabehewa 8, mbele kutakuwa na kichwa na pia nyuma kutakuwa na kichwa. Fedha ambazo serikali imesema zinatokana na kodi za wananchi wa Tanzania. Kutoka Soga Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Futuna Suleiman, ITV.
Chama cha Wahasibu Tanzania TAA kimetoa cheti cha shukrani kwa aliyekuwa mwenyekiti wa IPP Dr. Reginald Abraham Mengi, ikiwa ni kutambua mchango wake mkubwa katika taaluma ya uhasibu nchini. Tupate taarifa zaidi.
Wanachama hao ambapo walisimama kwa dakika moja kwa heshima na kumwombea Dr. Mengi na baadaye kukabidhi cheti hicho kwa msaidizi wake Bwana Godfrey Bitesigirwe.
Hii ni alama pia kwamba Chama cha Wahasibu kinaungana na familia ya Mheshimiwa Dr. Mengi katika kutambua kwamba tumepoteza mwanataaluma wetu ambaye ametoa mchango mkubwa kwa chama chetu na nchi yetu.
Chama cha Wahasibu Tanzania ya mwaka 1983 wakati chama ndio kimeanzishwa cha Wahasibu Tanzania, Reginald Mengi Doctor marehemu alikuwa ni mmoja kati ya wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Wahasibu Tanzania na wenzake. Hii ni rekodi ambayo tumeiweka katika chama chetu cha Wahasibu Tanzania.
Aidha, zoezi hilo lilienda sambamba na uteuzi wa viongozi wapya ikiwa ni katika jitihada za tasnia hiyo muhimu za kuleta maendeleo ya uchumi nchini.
Ni wao wanaoangalia sasa ni sehemu gani wanaweza kuchangia, na mimi sio msemaji wao, lakini nimeona kwa kweli wamejitahidi sana kujaribu kuangalia ni sehemu gani wanaweza kwa kutumia fani ya uhasibu kuweza kuchangia katika maendeleo ya serikali.
Wafanyabiashara wa soko la ndizi Mabibo jijini Dar es Salaam wamegoma kutumia viwango vipya vya tozo vya sheria ndogo za ushuru wa masoko na gulio za halmashauri ya manispaa ya Ubungo za mwaka mpya wa fedha. Mwanahabari wetu Agnes Almas anaripoti.
Sauti za kelele zikitanda sokoni hapo kupinga sheria ndogo hiyo iliyopitishwa na kudai kutopata huduma stahiki zikilinganishwa na tozo wanazotoa.
Ushuru kila siku kwenye soko letu, lakini ni takribani kama mwezi mmoja uliopita tulipewa taarifa za kutaka kuanza tozo mpya kwa maana ya viwango vipya vya gharama kwenye biashara zetu, hususan kwenye masuala ya magunia ya viazi, magunia ya ndizi, magunia ya vitunguu, ndizi kwa mkungu mkungu mmoja, kwa maana ya tafsiri yao wanahitaji kila mkungu achukue shilingi 300 300.
Tulipokuja kuambia wafanyabiashara wakasema ili hawako tayari, kwa sababu kikubwa zaidi zile tozo kwanza sio rafiki. Yaani pamoja na ugafla wake, kama zingekuwa rafiki singekuwa shida. Lakini kwa mfano gunia la viazi, gunia lolote ushuru, kwa sababu sisi manispaa tumelisi sheria kutoka manispaa ya Ubungo. Ushuru masoko mengine tofauti na hili. Kwa mfano Gamesi gunia ni shilingi 100, Mburahati shilingi 100, Midizini simu 2000, Big Blaza, Shekilango na masoko mengine ambayo yanajumuisha wilaya ya Ubungo.
Mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo Bi Beatrice Dominic alifunga safari mpaka sokoni hapo na kuwataka wafanyabiashara hao kutii sheria bila shuruti.
Dhamana. Lakini kimsingi ni kwamba tozo ambazo zimeongezeka ni kidogo sana. Kwa mfano kwenye soko hili mkungu mmoja wa ndizi ni shilingi 20,000, lakini tozo ambayo manispaa imeweka kwa mkungu mmoja wa ndizi ni shilingi 300. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni ongezeko kidogo sana, na kuna tozo nyingine tumeongeza shilingi 200 kwenye ile tozo iliyokuwa ya kawaida. Na ni lazima tufanye hivyo ili tuweze kuboresha huduma katika soko hili.
Mpaka hivi sasa wafanyabiashara wa soko hili wameadhimia kuendelea na zile tozo za awali. Nikiripoti kutoka katika soko la ndizi la Mabibo jijini Dar es Salaam, naitwa Agnes Almas, ITV.
Dhamana ya kusimamia miradi wilayani Handeni mkoani Tanga wametakiwa kuhakikisha miradi hiyo inakuwa na ubora unaotakiwa kama ilivyo miradi mingine iliyojengwa enzi za baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kutoka Handeni, Kasim Sonyo anaripoti.
Wilayani hapa wakati walipotembelea bwawa la maji lililopo kijiji cha Taula ambalo ujenzi wake umetokana na agizo la baba wa taifa Mwalimu Nyerere mwaka 1964, na hiyo ni baada ya kuagiza kuwa zaidi ya vijana 3,000 kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini kuweka kambi kwenye kijiji hicho ili kujifunza namna ya kujitegemea.
Mainjinia wetu wa miradi yetu waone huu mradi umejengwa mwaka gani na mpaka leo hauna kreki, kwa maana ulikuwa na ubora kiasi gani. Sasa nao vile vile waone kwamba enzi hizo miaka 60, yani wengine hao hawajazaliwa, lakini mradi bado mpaka leo bado unadai, na hata akimimina maji hapa sidhani kama kutakuwa na nyufa chini kutokana na uimara wake.
Naye mmoja wa vijana wa enzi hizo ambaye kwa sasa ni mzee anayekadiriwa kuwa na zaidi ya miaka 90 amesema kuwa yeye ni mmoja kati ya vijana wa enzi hizo ambao waliitikia agizo hilo la baba wa taifa, ila wengi wao walianza kuondoka kutokana na shida ya maji kwenye eneo hilo, na ndipo baba wa taifa aliposikia kilio chao akaja kuwasikiliza. Hapa mzee huyo anakumbushia maneno waliomwambia muasisi wetu wa taifa la Tanzania.
Kasema baba wa taifa hapa tuliopo, wenzetu wengi wamekimbia. Sasa kwa hiyo ndio tukakufuata tukueleze shida yetu zaidi sana ni maji.
Ndipo hayati baba wa taifa akamwagiza aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tanga enzi hizo aliyefahamika kwa jina moja la Jumanne kuhakikisha vijana hao wanachimbiwa bwawa ili kumaliza changamoto hiyo, na lilipokamilika alikuja kulizindua mwenyewe kama anavyoelezea mzee Makambi. Uimara wa bwawa hili ndio uliopelekea baadhi ya viongozi kuwaagiza wahandisi kuiga ujenzi wake, kwani mpaka sasa ni zaidi ya miaka 60 imepita toka lizinduliwe rasmi, ila mpaka sasa halina hata nyufa moja, tofauti na miradi mingi ya maji inayojengwa sasa. Nikiripoti kutoka katika bwawa hili ambalo lipo katika kijiji cha Taula wilayani Handeni mkoani Tanga, Kasim Sonyo, ITV.
Swali linalohoji wakandarasi wa miradi wanaoshindwa kukamilisha kwa wakati, je, kunyang'anywa ni suluhisho la tatizo hilo? Wakandarasi wa miradi wanaoshindwa kukamilishwa kwa wakati, je, kunyang'anywa ni suluhisho la tatizo hilo? Mwisho wa habari kwa asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii habari, mimi naitwa Richard Steven, tukutakie asubuhi njema.
Wafuatao ni waandishi wa habari wa ITV waliotapakaa nje ya mipaka ya Tanzania.
Nikiripotia ITV kutoka Goma,